Kwa bibi yake ulienda kule napo ulimkosa baba.
Kwa mama nimeenda. Mama akasema mimi sijamuona, na hata hivyo hapa kwenyewe nakuja huko huko. Hayo ndo malezi wewe uliyoyahitaji, kwa sababu ukielekezwa kuhusu yule mtoto unakuja juu. Kila ukielekezwa kuhusu yule mtoto wewe unakuja juu. Saizi unakuja unajilaumu. Mtoto leo ana siku ya pili hajaonekana. Unakuja kuniuliza mimi wakati mimi mwenyewe mimi na wewe tunamtafuta huyo huyo.
Lakini mke wangu, huu sio wakati wa kulaumiana tena. Huu ni wakati wa kuwa mimi na wewe bega kwa bega kumtafuta binti yetu. Na sipoonekana manake hapo unafikiri itakuwaje? Kwa mimi nilichokiona, yaani kwanza naogopa mpaka kwenda kwa mwenyekiti. Kwa maana hata kwa kitendo nilichomfanyia mwenyekiti sidhani kama anaweza kawa msaada kwa upande wangu tena. Sielewi mke wangu. Au twende tukatoe taarifa polisi.
Ikiwezekana twende huko tukatoe taarifa.
Na siku mbili hizi hakuwahi kwenda hata shamba peke yake.
Mimi sijui rafiki yako Munde ulimuuliza?
Ndugu yangu pale bwana, nikushauri pale ni shamba kwanza ni nzuri sana na lina kipato sana, japokuwa mwaka huu kilimo kinakuwa sio rafiki kulingana na hawa wanyama kuzurura zurura ovyo, na lakini litakuwa ni swala la muda mfupi, na imani serikali wanaliangalia na wanalitafutia ufumbuzi.
Niambie jamaa.
Kwa hiyo ni pa kupahudumia tu pale, unaweza ukapata kipato kizuri sana tofauti na miaka yote.
Tunaweza tukatusua pale.
Na mimi nakuelekeza
Ile ardhi ni nzuri.
Hilo jambo la msingi sana. Wewe bwana, tuendelee kukomaa pale. Sasa tukaokota bwana. Mungu si Asumani, Mungu amtupi mja wake.
Amini.
Wewe tuendelee kupambana tu pale bwana.
Ni kweli.
Mambo yatakaa fresh bwana.
Alafu ndugu yangu,
Namna.
jambo muhimu nataka nikushauri na tuzungumze. Hivi umefikiriaje kuhusu mjomba wako CHOZI na yale maisha ambayo anaishi na yule dada yako na jinsi anavyomzuia mtoto kuweza kupata elimu? Na nadhani unajua wewe kwamba elimu ni ufunguo wa maisha. Sasa anapomzuia mtoto kwenda shule, unajua hili swala sio zuri.
Sasa rafiki yangu, huyu dada yangu, yaani nimehangaika kuongea kila aina ya neno lakini anielewi. Nimeshirikisha majirani lakini anielewi. Yaani sielewi kabisa dadangu nimfanye kitu gani. Anamnyima haki yake kabisa ya msingi mtoto. Isitoshe yule mtoto unajua ni wa kike. Yaani sielewi kabisa huyu dada nifanye kitu gani ili yani aelewe somo.
Zungu.
Si dada yako yule, yani ana roho ngumu. Yule dada ana roho ngumu.
Rafiki yangu mpaka inafikia ananitolea mimi kauli chafu, ananiambia wewe una watoto. Sasa tena tunafikia huko rafiki yangu.
Muona dharau hizo? Hizo ni dharau. Maana wewe tasa huwezi kuzaa, huwezi kushika mimba. Maana yani manake wewe
Tuheshimiane bwana. Tuheshimiane bwana.
sawa ndugu yangu, ni mdomo umeteleza.
Kushika mimba tena.
Kwa hiyo sasa CHOZI, hakikisha unafuata ngazi za sheria ili mradi CHOZI tu apate haki yake. Ila majirani hawatakusaidia kitu.
Unajua CHOZI ni mtoto. Na ni mtoto kama watoto wengine. Inatakiwa apate haki yake ya msingi. Na moja ya haki yake ya msingi ya mtoto ni kusoma na kupata elimu. Wewe mjomba mtu hujasoma, dada yako hajasoma, na mtoto ule naye asisome. Au nyewe ukoo wenu amesoma nani?
Na ikiwezekana mimi nilichokuwa nawaza, huyu mtoto huyu ningefanya tushirikishe serikali, lakini hame kwale kwa mamake aje kwangu nikae naye bwana.
Hilo ndo swala ulilolisahau, na hilo ndo swala muhimu katika siku zote na kujua Zungu. Rafiki yangu leo umeongea point. Yaani hiyo umeongea point.
Maana nikisema nimforce mama yake yule mtoto nimchukue pale bila kushirikisha serikali itakuwa tatizo. Mpaka unafikia anaanza kumtukana yule. Kumtoa pale yule CHOZI itakuwa tatizo sana, itakuwa nguvu kubwa sana. Kwa mimi ninavyohisi ili jambo nishirikishe serikali, yule mtoto aje nikae naye mimi ili apate haki yake ya msingi. La sivyo anapotea yule mtoto.
Hilo ndo la muhimu.
Munde nilimuuliza naye pia akasema hajui. Ila naye akasema tukamtafute mashambani huko. Tumemtafuta tujamuona. Aidha labda atakuwa akakanyaga na tembo, kazulika na tembo, kwa sababu unajua kabisa kijiji chetu chenyewe hichi tembo kama wote. Umeona? Ndugu yangu Munde nimemuuliza naye hajui alipo Kidawa. Kwa mke wangu hapa mimi mwenyewe sielewi, kichwa kimeshavurugika kabisa.
Kwa bibi yake kizaa mamake ulienda?
Kwa bibi yake kizaa mamake. Hapana, kule siwezi kwenda. Yaani kule siwezi kwenda kabisa kwa sababu ya huko ndo nimeharibu kabisa, ni bora hata ya huko.
Na kwenyewe ushaharibu.
Sasa unafikiri mimi naendaje? Haya, naenda kule namkosa. Na nikimkosa manake na kule kesi lazima nitapewa mimi. Ni kweli mimi mwanangu nilikopo namlea malezi mabovu. Na huenda malezi niliyokopo nampa ndo matokeo yake ndo haya. Kama jaliwa na tembo sijui kaenda wapi. Au labda kashapata mwanaume, kashapata bwana, mimi sijui. Sasa
Sangepata bwana, si angekuja kwa baba yake na mama yake kuja kutugia taarifa.
Umri mdogo yule mtoto.
Mdogo, si ulisema mwanao anaweza akaolewa muda wote saa yote mwanao piskali. Si wewe umesema? Kila siku nilikuwa nakuelekeza, lakini wewe mwanaume usikii, yani umsikii mtu yeyote, mpaka mama yako mzazi mwenyewe naye umsikilizi. Ndio matokeo yake haya sasa hivi.
Sasa mimi ninachokiona hapa mke wangu, labda nikuelekeze kitu kimoja, sawa? Hapa yaliyopita si ndwele, sasa tugange yajayo. Kwa mwenyekiti nimeshaharibu. Mimi nahisi hapa ni moja kwa moja twende kituoni. Twende tukaripoti polisi kwamba binti yetu hatumuoni.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Wewe nenda polisi, mimi nitaenda kwa mwenyekiti.
Unadhani mwenyekiti atakuelewa?
Mimi atanielewa, sio wewe.
Basi poa. Haina shida.
Sawa.
Mama alikuja?
Mama si alisema atakuja baadaye.
Kwa bado hajaja mpaka muda huu.
Nahisi atakuwa njiani.
Na mama akija hapa.
Odi wenye kaya.
Karibu.
Asante.
Shikamoo.
Marahaba. Habari zako?
Safi, karibu kukaa.
Karibu mama.
Asante.
Ngoja nikakuchukulia kiti mamangu.
Ameshakaa kachukue kiti kwa ajili yako.
Haya
Jamani, kwema hapa?
Kwema mama, za nyumbani?
Njema tu, mnaendeleaje?
Tulia.
Vipi? Mbona uko hivyo?
Mama, hapa sio kwema. Tena sio kwema kabisa.
Kuna tatizo?
Tatizo lipo mamangu, na tatizo lile lile ambalo linatusumbua mpaka dakika hii, bado tujafanikiwa kumuona Kidawa.
Unasemaje?
Bado tujafanikiwa kumuona mamangu Kidawa. Tumemtafuta kila kona lakini hatujamuona.
Nahisi unajua aliko. Si ndio malezi ambayo ulikuwa unamlea mwanao? Asiporudi nyumbani wewe unaona sawa, akirudi nyumbani unaona sawa. Si ndio ulikuwa unayataka hayo? Niambie mjukuu wangu Kidawa yuko wapi? Namtaka Kidawa hapa.
Mama, tumetafuta kila kona mamangu, tumetafuta kila hengo ya kijiji hiki. Na tukaenda mpaka mashambani huko kwenda kumwangalia kama je, aidha labda atakuwa kazulika na tembo, lakini hatujamuona na bado tunaendelea kumtafuta.
Ndugu mwenyekiti, safari ya kuja hapa imeanzia kwa mwenyekiti wa kitongoji, lakini nilipofika pale sikumkuta. Kwa hiyo sasa nikaamua kuja kwa mwenyekiti wa kijiji kwa sababu wote ni serikali na wote mko kwa ajili yetu. Kwa hiyo nimeamua kuja hapa mwenyekiti, naomba unisikilize shida zangu. Bwana, na dadangu anaitwa Mama Chozi. Yule Mama Chozi hataki kabisa mwanae kumpeleka shule, hataki kabisa mwanae apate elimu. Yaani yule mtoto ni anateseka, hataki kabisa apate elimu.
Ukicha asubuhi yeye ni shamba, shamba na yeye. Muda wenzake wako madarasani, yeye anampeleka mtoto kwenda kuuza vitumbua. Sasa mwenyekiti, hili swala sioni kama lina umuhimu. Ananyima haki kabisa ya msingi yule mtoto. Hataki kabisa yule mtoto asome. Kwa mwenyekiti, kitu ambacho nakiomba mimi, yule mtoto iko lazima mimi nimchukue nimpeleke shule akasome. Tumejaribu kuongea naye ndugu, majirani, lakini hataki kabisa kusikia, mkali mkali. Kwa mwenyekiti, hili swala tumeona sio mbaya kuja kuishirikisha serikali. Kwa mwenyekiti, naomba mnisaidie sana hili swala.
Sawa mwananchi wangu, kwanza umefanya jambo zuri sana kufikisha ujumbe kwenye serikali, na nikutoe hofu, utasaidiwa kwa sababu serikali ipo kwa niaba ya mwananchi wake. Sasa ulichokiongea ni kina maana kubwa sana, kwa sababu wewe una lengo zuri kwa huyo mtoto na mama yake ndiyo yeye anampotoza ili kusudi asipate maendeleo yake ya msingi. Sasa ipo hivi, acha nikuambie kitu kimoja. Serikali ipo kwa niaba ya watu kama hao, ya kuwajibisha kwamba serikali huwa inataka vitu vya msingi. Sawa? Sasa mimi nakuhakikishia ndicho kitu. Utamchukua mtoto na utamsomesha. Sawa? Huyo dada yako tutamtumia barua aje hapa. Haya mambo yote yataisha mwananchi wangu, usijali. Sawa? Nikutoe hofu kwa sababu upo kwa nia njema kuhusu mtoto. Sasa mtu upo kwa nia njema kuhusu mtoto, yeye anamkatisha masomo asipate haki zake za msingi. Serikali hilo lipo kwa watu kama hao kuwaadabisha. Sawa mwananchi wangu.
Dai see. Nashukuru sana, yani ninashukuru sana. Maana yule mtoto sasa haki yake ya msingi inanyimwa kabisa. Ukija kuangalia dunia sasa hivi mwenyekiti. Dunia sasa hivi inahitaji watu waliosoma. Dunia ya utandawazi sasa hivi vitu vingi vinahitaji elimu. Sasa lakini yule dada haelewi kabisa, dada yangu yule. Anasema sisi hatukusomeshwa. Kipindi hiko cha babu na bibi zetu walisomeshwa, walikuwa wanasoma wale. Sio nini nini. Mambo yanakuwa hayaeleweki kabisa. Sasa hivi dunia imebadilika, mtoto anatakiwa apate elimu. Bila elimu sasa hivi maisha ni magumu. Angalia watoto wa mtaani wanaisha. Kila siku wimbi la watoto wa mtaani linazidi kuongezeka kwa sababu hawataki watoto wao wasome. Elimu ni kila kitu sasa hivi. Kila jambo sasa hivi linahitaji elimu, kila kitu kinahitaji elimu. Mwenyekiti, kama nyie serikali na sisi tuliwachagua kwa niaba ya kwetu sisi, naomba hilo swala mwenyekiti nisaidie. Nisaidie kabisa. Yaani na ukabidhi mwenyekiti hili swala, naomba nisaidie.
Sawa, mimi nimekuelewa vizuri sana, tena vizuri, kwa sababu serikali inawahitaji wananchi kama nyinyi, kwa sababu unahitaji maendeleo ya mtoto ili kusudi avuke sehemu moja aende sehemu nyingine. Mtu anapokuja kumkwamisha mtoto, serikali hilo swala alitokubaliana nalo, kwa sababu serikali ipo kumjenga mtoto aendelee na maisha yake ya baadaye. Kama mtu anakuja kumkwamisha mtoto, serikali hilo swala alitofumbia macho, litamchukulia hatua kubwa sana huyo dada kiukweli. Na kuahidi ndicho kitu.
Aisee mwenyekiti, nashukuru sana. Yaani nashukuru sana, nashukuru sana.
Sawa, usijali.
Hii ndo maana ya kuwa na serikali. Aisee, nashukuru sana mwenyekiti.
Sawa, usijali.
Nashukuru sana.
Usijali. Acha nikutakie majukumu mema.
Asante sana.
Sasa mguu huu unaona nimekuja hapa, nilikuwa nakuja kumuulizia huyo huyo Kidawa. Lakini kwa bahati nzuri au mbaya umeamua mwenyewe kusema kwamba Kidawa hajafanya nini? Hajaonekana. Sasa nataka nikwambie hivi, namhitaji Kidawa. Na hayo malezi ndio uliokuwa unayataka wewe. Kidawa unamzuia asiende shule, anagombana, unaenda kugombana na walimu, unagombana na watu mitaani, unavaliana naye nguo, unavaa wewe, anavaa yeye, unazivua zile nguo, unampa mke wako azifue zile nguo. Hivyo ni mtu aina gani? Hasa ndio ulikuwa unayataka. Leo wewe unachosikitika hicho kwamba Kidawa hapa nyumbani hajarudi, hajafanya nini? Unafahamu aliko Kidawa, namtaka Kidawa mjukuu wangu hapa. Unionyeshe Kidawa yuko wapi.
Mama, hebu samanini mamangu. Sawa mama, mimi naomba unisamehe.
Na leo hii ndo najuta mamangu kwa malezi niliyomgea mwanangu, malipo yake ndo haya. Najuta. Na majuto yake yamekuja baada ya ile tukio kutokea mamangu. Samahani. Naombeni mfungue mioyo yenu, wewe pamoja na mke wangu. Tushirikiane kwa pamoja kumtafuta mtoto. Lakini pia huu si wakati wa kuanza kulaumiana mama. Mimi nimekosa, nimetambua kosa, samahanini. Sio muda wa kulaumiana, inatakiwa tumtafute mtoto mama.
Naomba unisikilize kwa makini. Lazima nikuwajibishe kwa hichi unachokifanya. Tena lazima nikupeleke jela, taka usitake. Jela inakuhusu, jela na wewe, wewe na jela. Sitokuacha salama hata kidogo. Sijui unanielewa mama Kidawa?
Nimekuelewa mama, yaani wewe mfunge tu, mimi hata sikulaumu.
Mama, jela tena? Mama, nimeshasema kwamba nimelitambua kosa langu mama. Kutenda kosa sio kosa, ila kurudia kosa ndiyo kosa mama. Nisameheni mimi mwanenu, mimi mtoto wenu mkosefu, nimekosa mama. Kama nimekosa na nimelitambua kosa, kwa nini unashindwa kufungua moyo wako mama kwa ajili ya kunisamehe mimi? Na wakati kama nilivyosema sio wakati wa kulaumiana mama, ni wakati wa kuwa pamoja, kutengeneza umoja wa wewe mke wangu pamoja na mimi mwenyewe kumtafuta mtoto mama. Sasa kwa nini zalama tena unanipeleka jela mama? Mimi nafahamu mtoto alipo. Au mimi mtoto ndo nimemchukua labda nimempeleka huko alipo mama? Ningekuwa na laumu hivi? Au ningekuwa mimi najua mtoto wangu sehemu alipo, ningekuwa nahangaika kumtafuta kila kona kama chizi.
Wewe ndo umempoteza kwa sababu malezi yako ndo yamemfanya mtoto awe vile.
Okay, fine. Haina shida. Mwanangu nitamtafuta mwenyewe. Nyie nendeni polisi, nendeni jela kwa ajili ya kunipeleka mimi huko jela. Okay, poa. Haina noma. Si mmekataa ushirikiano mama?
Mimi na mke wako tulishashirikiana sana kuhusu Kidawa, lakini wewe ulikuwa hutaki.
Yes.
Lakini nasema hivi, lazima nikuwajibishe kwa hicho unachokifanya. Sitokuacha salama hata kidogo. Na nitadili na wazazi wengine ambao hawataki kuwapeleka watoto shuleni.
Poa.
Wewe jela, jela na wewe.
Sio shida, nipeleke jela.
Unanielewa mama Kidawa?
Mfunge mama.
Aende. Kwanza kashakomaa huyu, mwache aende.
Ah, bi mkubwa, shikamoo.
Sihitaji shikamoo, sihitaji habari za leo wala nini. Nisikilize we kijana.
Nakusikia.
Ninaomba ukae mbali na kijana wangu. Wewe na mwanangu mmetoka hapa mmeenda kumfanyia fujo mwenyekiti kule, mmempiga, mmefanya chochote mnachokijua nyinyi. Kisa amtaki mjukuu wangu aende shuleni. Hivi nyinyi mna akili kweli sawa sawa? Eh?
Ndio.
Kwa nini mnafanya hayo? Mnaenda shuleni mnafanya fujo eti kisa mtoto asiende shule.
Bi mkubwa.
Mna matatizo gani nyinyi?
Bi mkubwa. Bi mkubwa, sikiliza kwanza. Sawa. Mwenyekiti kupigwa ile haki yake. Sawa.
Ah?
Yaani hata walimu kupigwa naye shuleni kufanya fujo haki yao. Kwanza Mungu mwenyewe kabless, amina. Sisi ndo makaunta. Mwenyekiti kayataka tumempa.
Hivi unachokiongea kweli upo sawa sawa kweli? Mwenyekiti kabisa mnaenda mnampiga mtu ambaye anasimamia serikali na ndio serikali yenyewe kuu. Na yeye ndio wanaohimiza kwamba watoto wanatakiwa wasome.
Baba.
Leo mnaenda kumpiga. Mtakijutia hiki mnachokifanya. Sijui mnanielewa?
Ah, we. Sio kweli.
Hicho mnachokifanya, naomba kwanza ukae mbali na mwanangu. Pili, nataka mjukuu wangu asome. La sivyo nitawajibisha wewe na mwanangu. Sitawafumbia macho hata kidogo kwa hiki mnachokifanya.
Bi mkubwa, kipenzi chetu, mama yetu, mpendwa wetu. Sawa. Mimi nimekuelewa, lakini mwasi mwenye kazimika na hizi swaga, yani swaga hizi mwenye kazimika nazo. Kwa hiyo swala la kunatanisha mimi na mwasi hilo haliwezekani. Wazungu wanasema never back here come not. Yani never never, ni sawa. Na kuhusu swala la mtoto kusoma, bi mkubwa, elimu isha kitambo. Maria Rosa tunacheza naye inde hapo kati hapo.
Nisikilize tena kwa makini. Sawa, sasa hapa hakuna cha maza, hakuna cha penseli, hakuna kipenzi, hakuna cha nani. Kaa mbali na mwanangu, nataka mjukuu wangu asome.